Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amemtetea mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed akisisitiza kwamba anasalia kuwa mwanachama wa chama hicho. Akiongea katika kaunti ya Tana River, kiongozi huyo wa upinzani alithibitisha kwamba hakuna mvutano wowote chamani humo na kwamba viongozi wote wa chama hicho watafanya kazi kwa pamoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatupa tasnifu kamili.
Kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga aliendelea kukipigia debe chama hicho kabla ya kuandaliwa uchaguzi wa viongozi wake mashinani katika eneo la Pwani. Kiongozi huyo wa ODM amedokeza kwamba mmoja wa wandani wake chamani, mbunge wa Suna East Junet Mohammed, angali ni mwanachama wa ODM na anaendelea kutekeleza wajibu wake kama mkurugenzi mkuu wa kampeni za chama hicho.
Junet hajaenda mahali. Junet haendi mahali. Imekuwa porojo mingi ya magazeti.
Kiongozi huyo wa upinzani alitupilia mbali tetesi za uwepo wa nyufa za kisiasa na mivutano baina ya viongozi wengine wa chama chake, huku akiwataka wanachama wake kushirikiana kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kwa mfano, maana wanasema ati Azimio inaenda kusambaratika. Ati Azimio wengine wanaanza mambo si ya vyama vyao, wengine wanaanza kujaribu, kuna utata juu ya kuteua nani ambaye atashika bendera ya ODM na kadhalika. Hayo yote ni wao wenyewe ndio wanataka hayo kuwe na shida katika Azimio.
Wakati huo huo, kinara huyo wa Azimio alisisitiza kuwa suala la mgawanyiko chamani linafaa kuwekwa kando ili kuhudumia walio wengi.
The meeting between the judiciary and the executive, if it ever at all were to take place, should have taken place in parliament, which would be in this case neutral.
Odinga alidokeza kwamba hivi karibuni atatangaza msimamo wa mustakabali wake kisiasa. Abdiaziz Hashim, Darubini.